Wala mahali pake hapatamtazama tena.
Amen.
Watoto wake watataka fadhili kwa maskini.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala mahali pake hapataonekana tena,
Vau vandu vake vaikaonekana yingi,
Amen.
na watoto wake watataka fadhili kwa masikini.
na syana syake ikenda utangithio vala ve ngya.
Nataka nikutabiria wewe unaitwa masikini siku ya leo, anayejifanya ni tajiri wa kukutesa, anayejifanya ako na mali na anakutesa, ngojea watoto wake wasaidiwe na watoto wako.
Enda ukwathania wa ukwitwa ngya umuthi, ula ukukwita muthwii wa ukunyamasa, ukwitwikithie na mali na nukunyamasa. Etela syana syaku syake syitethwe syana syaku, syana syaku syitethwe na syitwani ya Yesu.
Ngojea watoto wake wasaidiwe na watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Anayekuona wewe hujiwezi, anakuita masikini, hata huwezi tambulika mahali, au sio kutambua.
Ula ukuona ndutonya, ekuona winja ona ndutonya umanyikana vandu maethe mataumana.
Ngojea watoto wako wasaidiwe na watu.
Etela syana syao syitethwe isyaku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako wataenda kusaidia watu,
Syana syaku
kwa sababu hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
nundu vatingwa undu utatonyeka vala ve Ngai.
Hiyo mali inaweza badilishwa na ikawa ya watoto wako.
Mali isu nitonya ukuanwa na itwike ya syana syaku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao majina unaitwa majina mabaya, unaonekana wewe huwezi ukajisaidia.
Masyitwa asu mathuku ukwitwa yaonekana ndutonya kwitethya,
Kesho utasaidia hao watoto wako, na watoto wako watakuwa hizo ngazi za watoto wake, na watasaidia hata familia zao.
uni ukatethya syana isu syaku kabisa kabisa, makatethya ona misyi yoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu abadilishaye majira na masiku ni Mungu.
Nundu ula uvindua mavinda na matuku ni Ngai.
Abadilishaye mangia ya utajiri na kuweka ya umasikini ni Mungu.
Ula uvindua nzia sya uthwii na sya ngya ni Ngai.
Inawezekana leo hauna chochote, lakini leo Mungu akabadilisha hali, ukawa wewe ndio wa kuheshimiwa.
Nivatonyekana ukethwa utena kindu, indi Ngai akavindua mavinda withe niwe wa unewa ndaia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukawa wewe ndio unasaidia watu katika kijiji yenu, ukawa wewe ndio unasomesha watoto wa hiyo kijiji.
Withe niwe utethya andu nduani yenu, niwe usomethya syana sya andu esu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kila mali yote ni ya Mungu na hakuna kisichowezekana mbele ya Mungu.
Nundu mali yonthe ni ya Ngai, vatingwa undu utatonyeka mbee wa Ngai.
Ninakuahidi mtumishi wa Mungu ulio katika madhabahu leo, inawezekana leo unadharauliwa, lakini nakutabiria leo, ngoja kesho heshima ni yako.
Ekwatha muthukumi wa Ngai wi kithembeoni, nivatonyekana ukethwa ivuthwa, indi ekwatha ni uni, etela ndaia uni ni yaku, ndaia ni syaku uni, ndaia saluti wi yaku
Ngoja kesho heshima ni yako. Ngoja kesho ni wewe utapigiwa saluti. Ngoja kesho ni wewe utaamkiwa kiti kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu ni yeye mwenye uwezo na mamlaka ni ya kwake.
uni, niwe wiukililwa kivila isyitwani ya Yesu. Nundu Ngai ni mwene utonyi na ukumu wonthe ni wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana katika familia yenu ni wewe uko chini katika maisha, lakini nakutabiria kwa jina la Yesu, kesho ni wewe utakuwa juu, na hao waliokudharau hao ndio watakuinukia kiti, hao ndio watakupigia saluti, hao ndio watakuheshimu, hao ndio utawasaidia na karo za shule, hao ndio watasaidia na kuwabeba na gari yako, kwa jina la Yesu Kristo.
Nivatonyekana misyini yenu uketha niwe wi nthĩ nthini wa thayu, ekwathania syitwani ya Yesu, uni niwe ukwitha wi iulu, na asu mauvuthisye, asu makakukilila kivila kwa jina la Yesu, isyitwani ya Yesu. Niwe ukamatethya na fees, niwe ukamatethya umanenge lift mitokaa kwa jina tukufu la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo usishangae hata wakikudharau.
Ndukasenge ona maũvuthya wakuvuthwa umuthi nuwe wandaia nuwe uni,
Wakudharauliwa leo ni wewe, na wakupewa heshima ni wewe kesho, kwa sababu tunamwabudu Mungu mwenye vyote na anayebadilisha majira.
nundu tuthaithaa Ngai mwene syonthe na ula uvinduaa mavuso.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwani hamjawahi ona matajiri wa leo wanalia, walikuwa matajiri lakini leo watoto wao wanalia,
Mwaona andu maya thina ciana ciao niciontwikio asu mamavuthisye
na hao waliowadharau leo wanaomba msaada kwa watoto wao.
mevoya utethyo cianani cia asu mamavuthisye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinaweza kikafanyika hivyo.
Nivatonyeka maundu makekala.
Wazazi tumezaa watoto, tuondoe upweke katika maisha yetu.
Asyai nitusyaite syana, tuvetangei kwimakia nthini
Kesho yetu watoto wetu ndio wataitwa wabarikiwa na watabadilisha hali ya maisha yetu sisi wazazi.
kwa jina la Yesu. Mevindua maundu maitu ithyĩ asyai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu akafanye mabadiliko katika maisha yetu.
Ngai akeke ukuanyo maishani maitu.
Wewe leo unaitwa mdharauliwa, kesho utaheshimiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Umuthi ukwitwa mundu wa uvuthwa, uni ndaia ikatembee kwa wonthe ukwikia kwa jina la Yesu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.